Sijui unaelewa?
Ndio.
Sehemu ambayo hauwezi ukamlaumu Metacha, ule ukuta sehemu ambayo waliowekwa au sehemu walipokaa ule ukuta hawakuruka. Mpira utapita juu na sisi lazima twende juu.
Wakati huo kumbe Miraji, kazi ya ukuta ni kukupunguzia goli, usikae upande wote huku na huku.
Usikae ule upande ambao wewe uliweka ukuta. Ushalikuta dodo ili hapa kuna nini tena?
Tafuta pilau watu wale.
Watu wanapasia, watu wanaenda kunywa maji.
2 bila.
Alikamwe anauliza vipi na huyo amumfanyie sababu kwa sababu kachoma.
Na wewe amfanyii sababu. Kashachoma na wewe pata hata pointi moja dhidi ya Yanga.
Chagamba, ile ni taaluma ya Muibu Kanu.
Ile taaluma yake isiingiliwe.
Yanga angefungwa na kikosi kile, wewe ungesemaje?
Wanaitafuta acrobatic ile. Uliona ile? Prince Dube akanyanyua hivi.
Unajua Chagamba ile magoli yanakuja.
Prince Dube akanyanyua.
Chagamba, yani sio Max alikuwa anaitafuta au Prince Dube alikuwa anaitafuta.
Max akageuka.
Yale magoli yanakuja. Allan Okello kama unavyomuona Mudathiri haya. Mudathiri haya anajua kukaa kwenye neema.
Kunusa.
Anajua kukaa kwenye neema. Ndio maana Abu Malik alipoweza kukusubiri wewe.
Hapa neema inakuja. Ukakusubiri wewe. Kwa hiyo Miraji, tukubaliane kwamba Metacha alipanga ukuta afa akajificha kwenye ukuta.
Akaenda kujificha kwenye ukuta. Hilo ndio kosa la Metacha. Alafu mpira ukiangalia umepita pale pale kwenye eneo lake. Pale pale kwenye eneo lake.
Sasa Miraji ndio kijana ametoka hapa akafuta kila kitu Insta.
Ndio alikuwa. Alafu jinsi anavyopiga Chagamba utegemei.
Ndio mizungusho.
Ndio maana mimi napenda mchezaji apige on target. Kwa sababu hata ule mpira aliopiga mwanzo asingepiga on target tusingeliona goli la tatu. Alitakiwa na goli 4 mpaka 5. Leo Allan Okello alikuwa anapiga goli 4 mpaka 5. Yaani anachukua mpira na filimbi ya refa.
Hivi kumbe na filimbi yake inatolewa mtaamua wenyewe.
Style wanaocheza Yanga wakiwa free, Allan Okello atafunga sana.
Atafunga sana.
Na inawezekana msimu huu mfungaji bora tukampata tena kiungo.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Sehemu pekee ambako sisi tunazungumza michezo peke yake, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa kubeti nchini Tanzania. Hao wanaitwa KingBet, wanaokupa shilingi 2000 utakapofungua akaunti yako mpya na KingBet. Lakini pia usisahau ya kwamba utakapowekeza shilingi 1000 yako kwenye akaunti yako ya KingBet na kubashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu, basi utaingia kwenye draw ya Butua kwa Buku, ambao draw hii inakuwezesha wewe kujishindia bajaji, pikipiki, TV pamoja na friji. Lakini ukiweka shilingi 1000 yako na ukafanya nilichokwambia, tupo kwenye kipindi cha kushinda bajaji. Bajaji hizi sio za mkopo. Kumbuka ya kwamba bajaji inayotoka KingBet moja kwa moja ni ya kwako, haulipii chochote, kikubwa uwe na leseni tu ya kuendesha. Na usisahau ya kwamba tuko na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba, ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Lakini usisahau ya kwamba wanakupa huduma kama sauna ambayo yenyewe na kuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini mwako. Na hapo hapo pia usisahau ipo huduma ya massage pamoja na scrub. Hao ni Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Tuko pia na Twende Ride. Kwambie kabisa ya kwamba madereva wajanja, lakini vile vile abiria wajanja wote wanatumia Twende Ride. Huku hakuna kumsubiri dereva nusu saa. Huku ni kurequest, unaondoka muda huo huo. Hakuna kusubiri, hakuna kukaa foleni. Hao ndio Twende Ride. Miraji mara moja, Che Guevara Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Shala.
Awe, alhamdulillah kwema.
Sema. Umeona Singida Black Star?
Nimewaona.
Singida Black Star umeona? Sasa kama umeona, ngoja niwaambie wanafamilia kwamba tumefika katikati ya mchango wetu na mpaka hivi sasa tumefika mwezi mmoja na nusu, mmoja na nusu tukamalizie kile ambacho tulikianzisha mapema, na lengo la kuanza mapema ilikuwa ni kwamba tunahitaji kila mwanafamilia achangie kama vile ambavyo tulikubaliana wote ya kwamba tunahitaji kuvunja rekodi ya msimu uliopita, lakini mpaka hivi sasa tumefika nusu ya kile ambacho tulikianzisha, nikimaanisha muda tuliweka miezi mitatu, ila mpaka hivi sasa ninavyokuambia ni kwamba Miraji ananiambia kwamba hata tulichokifanya mwezi msimu uliopita hatujafika bado.
Nimewaona.
Mimi nisisahau kuambia kwamba mwanafamilia, huu ndio wakati wako wa kuitoa sadaka yako kwa ajili ya watoto yatima pamoja na wale ambao wanaishi mazingira magumu, na ni mara moja tu tunafanya ndani ya msimu mzima wa michezo, nikimaanisha mwaka mzima huwa tunafanya mara moja kwenda kuwapa faraja watoto wanaoishi mazingira magumu pamoja na watoto yatima. Lakini hii mara moja tu huwa ina maana kubwa sana kwenye maisha yetu ya baadaye. Kauli mbiu ya safari hii tunakwambia kwamba kama mimi na wewe hatujamkumbuka mtoto wa mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, ni nani atachukua muda wake kumkumbuka mtoto wako wewe au mtoto wa ndugu yako pale ambapo atakuwa ametangulia mbele za haki? Miraji, una jambo unataka kuongeza hapa?
Oyo. Jambo la kuongezea Bwana Chagamba ni kuwaombea dua familia.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, awajalie umri mrefu na awajalie kipato kilichokuwa chema, watimize zile ahadi, na wale ambao hawajaahidi basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, watoe moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kukumbushana kwa sababu michango bado tupo chini sana.
Iko chini mno.
Kwenye michango bado tupo chini sana, alafu siku zinakwenda sana. Kwa hiyo na hili jambo Chagamba ni letu sote, sio la Miraji mara moja, sio la Chagamba, sio la kameramani Ramadhani Michalazo, sio la Makawila, sio la Mzee Masatu.
Hili jambo letu sote.
Ndio.
Sasa kama jambo letu sote basi tulifanye kwa umoja, tujitoe. Tunajua ngoma ni ngumu, lakini kwa mwaka mara moja sio mbaya. Tujitoe, tuweke rekodi.
Ndio. Hatuwezi,
Msimu uliopita tulifanya hivi, msimu hapa tunafanya zaidi ya hivi.
tunasema kwamba hatuwezi tukaondoa changamoto zao zote, lakini basi ile faraja ya siku moja ikawe faraja.
Ya. Ni kweli. Ya. Kidogo kidogo kidogo. Yaani kwenye mioyo yao waone kweli ndugu zetu leo wamekuja.
Basi nikukumbusha kwamba nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Hiyo ni M-Pesa ama ni Vodacom. Miraji, na tuzungumze kile ambacho tumekiona mechi ya Singida Black Star ikikaribishwa na Young African. Kabla tujaenda kwenye mchezo wenyewe, kuna maneno yameanza kuzungumzwa kwenye kile kikosi.
Ndio.
Mitandaoni watu wanasema ya kwamba ile mechi ni ya kiundugu, kwa hiyo hauwezi kuweka wachezaji wenye nguvu sana, utakuwa unamkazia bro. Kwa hiyo wale wachezaji walioanza wengi ambao walikuwa wanajiweza wameanza nje. Yaani watu wanachukulia kwamba kitendo cha kuanza nje ni kama bro alikuwa anarahisishiwa kazi ya kushinda leo. Wewe una mtazamo gani?
Chagamba, hayo mambo mimi hayanihusu.
Kuhusu.
Mimi zinanihusu dakika 90. Naheshimu taaluma ya Muibu Kanu.
Ndio.
Naheshimu sana kocha wa Singida Black Star.
Ndio.
Naheshimu kawasoma Yanga. Baada ya kuwasoma Yanga,
Akaona kile kikosi kinafaa kuwazuia.
kafanya mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Kaingia na mbinu zake, kawachagua wachezaji waliokuwa tayari, ndio wale tuliowaona.
Ndio wale. Ndio.
Sasa hayo mengine sijui acheze mara moja acheze Chagamba, mimi hayo bwana hayanihusu.
Yaani tunazungumza kwamba Miraji, kikosi cha Singida, Singida yote unaitambua, kile ndio kikosi ambacho kingejaribu kupata hata pointi moja dhidi ya Yanga.
Chagamba, ile ni taaluma ya Muibu Kanu.
Ile taaluma yake isiingilie.
Yanga angefungwa na kikosi kile, wewe ungesemaje?
Ingekuwa skendo. Ingekuwa skendo.
Yanga angefungwa na kikosi kile, wewe ungesemaje?
Ingekuwa balaa.
Kwa hiyo bwana Chagamba, ili swala la kikosi tumwachie Muibu Kanu.
Yeye ndo anayejua.
Tuiheshimu kidogo taaluma yake.
Sawa sawa.
Shasoma mchezaji fulani hajacheza, mchezaji muhimu, mimi naye hatujui. Labda kwenye uwanja wa mazoezi hajampa kitu Muibu Kanu, naenda kucheza na Yanga.
Ndio, ndio. Ndio.
Mbinu zangu mbona haujatimiza? Sasa nakupangaje?
Twende basi kwenye dakika 90.
Mbona hiyo
Yaani unajua mimi nimejaribu kuangalia watu wanavyolalamika pale. Unawasikiliza watu unaona kabisa kwamba kuna kitu wanakizungumza pale.
Chagamba, unajua ukilisikia hili, ukilisikia hili, ukilisikia hili, ukilisikia hili, jibu ni hili, jibu ni moja tu, rudi kwa mheshimiwa basi.
Moja. Kwamba kwa mheshimiwa.
Rudi kwa mheshimiwa, fanya mambo yako. Kwa hiyo sisi au mimi na wewe tusizungumzie dakika 90.
Sawa, tuzungumze.
Ila ukilichunguza hili, ukilichunguza hili, ukilichunguza hili, rudi kwa mheshimiwa waziri mkuu.
Mheshimiwa mwenyewe. Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Rudi kwa mheshimiwa waziri mkuu.
Kwa mheshimiwa.
Basi hayo utayaacha, utazungumzia dakika 90.
Sawa, turudi kwenye dakika 90 ambazo zimesababisha Yanga akapata pointi 3 na magoli matatu ambayo kwako wewe mara nyingi ndio goli nyingi.
Ndio. Mi tatu nyingi. Iwe 3-2, 3-1, 3-3, 3-0, hizo nyingi.
Iwe 3-1, 3-0. Goli nyingi sana. Tatu nyingi hizo maji, goli 6. 6 hizo jumla. Dakika.
Lakini 2-2 goli za wastani tu. Lakini kwangu mimi bwana Chagamba, ukiweka kwenye swala la wingi, tatu. Kwa hiyo leo Yanga kashinda goli nyingi.
Walifeli wapi Singida?
Chagamba, Singida alikuwa na matatizo kila eneo.
Kila eneo.
Eneo la kwanza, eneo la golikipa kulikuwa kuna shida, eneo la pili, eneo la kuzuia, eneo la ulinzi namaanisha kulikuwa kuna shida, eneo la tatu la kiungo kulikuwa kuna shida, eneo la nne la ushambuliaji vile vile kulikuwa kuna shida.
Kwa kuanzia kwa golikipa, walinzi, viungo, washambuliaji.
Ya.
Kote kuliko kuna shida.
Kote kulikuwa kuna shida kwa sababu Chagamba ukiangalia Singida unaona kabisa wanahitaji kutoka nyuma kwenye umiliki wa mpira, si ndio? Wanahitaji kuwanyima Yanga nafasi. Cha kwanza kuwanyima nafasi ya kukimbia, kuto kumruhusu Pacome, kuto kumruhusu Allan Okello. Sijui unaelewa, kuto kumruhusu Prince Dube kwa sababu Dube anacheza ni striker wa mwisho, lakini ana tabia kukimbia pande zote mbili.
Ndio.
Anakimbia kushoto, anakimbia kulia. Kwa hiyo Singida cha kwanza kwenda kuwanyima Yanga kwanza uhuru kuto kukimbia. Kwa sababu Yanga wakikimbia, umeona kwenye maeneo mengi tutaruhusu goli nyingi mapema. Kwa hiyo kwanza tuwanyime. Tunawanyimaje? Tumiliki mpira. Wakiwa na mpira twende tukazibe zile nafasi.
Ndio.
Ukiziba nafasi Chagamba, unaziba kwa malengo mawili. Lengo la kwanza kwenda kumzuia yule mchezaji asiyo huru. Lengo la pili ule mpira usipite kwenye maeneo yake. Si ndio? Lakini Chagamba ukiangalia Singida jinsi walivyokuwa wanatoka nyuma kwenye kumiliki mpira, unaona kabisa Singida walikuwa na mapungufu mengi.
Ndio.
Walikuwa hawatoki kwenye usalama, iko cha kwanza.
Ndio.
Cha pili hata kwenye eneo la kiungo, si ndio Chagamba? Walikuwa wanusi zile hatari, Yanga wakitoka chini, walikuwa wanusi hatari, Yanga wakitokea kati.
Yaani kokote atakapopita Yanga salama.
Yani Yanga wakianza nyuma, viungo matakiwa nyinyi mnusi hatari.
Yanga wanapitia njia gani? Na wakija kati washakuja kwenye himaya yenu, vile vile ile hatari mtakuwa muinuse na vile vile muwe salama katika eneo lenu. Kwa hiyo hayo maeneo yote Singida kwa salama, anatoka nyuma lakini akifika kati mipira inapotea. Ushanielewa?
Ndio.
Sasa mipira ikipotea, Yanga wakiangalia pembeni, Singida walikuwa wanajitahidi kuwaminya wasikimbie sana, umeona? Wasikimbie pembeni. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanaongezeka wengi kukimbia kati.
Katikati. Ndio.
Sasa tunawafungaje Singida? Kwa lazimisha cha kwanza wacheze faulo za karibu. Wakikosa kucheza faulo za karibu, kuwalazimisha Singida, si ndio? Kuwafunga kwenye yale magoli ambayo kwa makosa yao wenyewe.
Wao wenyewe.
Maana yake inaweza ikapigwa kona, mkasimama mtu akapiga, inaweza ikapigwa pasi ya ndani, mkajua offside, mtu akapita akafunga.
Ikawekwa ndani.
Mkija kurudia mnakuta sio offside, nyinyi wenyewe mlifanya mistake. Ilitokea hiyo, ilitokea kwa muda asili haya, ilikuwa sio offside ile.
Ndio. Sio offside ile.
Kipindi hiko Yanga hajapata goli.
Hajapata kabisa mwanzoni kabisa.
Sijui unanielewa Kwa hiyo ni makosa ambayo Yanga alikuwa anamlazimisha Singida baada ya kugundua huyu Singida ananinyima mimi nafasi ya kukimbia.
Ya kukimbia pembeni huko sasa ndio.
Umeona? Na anaenda kukaba nafasi.
Kwa tulazimishe makosa hapa hapa.
Sehemu ambayo hakuna nafasi ananinyima nafasi ya kulazimisha nisitengeneze nafasi. Ndio maana ukija kuangalia mchezo wa leo, Pacome alikuwa anajitahidi sana kwa force Singida kutokea kushoto, kutokea kulia, sijui unanielewa. Na alikuwa anawaforce kwa kukimbia zaidi, lakini kila ukimwangalia Pacome jinsi anavyokimbia, angalia Singida wanaenda kuongezeka watu wawili watatu, lakini walikuwa hawana usalama kwenye kuokoa.
Maana yake ni kwamba walikuwa wanaongeza wingi nyuma.
Walikuwa wanaongeza wingi nyuma, lakini kwenye wingi wao ulikuwa hauna faida. Wanatengeneza makosa mengi. Umeona? Na hata ukija kuangalia pembeni, Yanga wamewazuia kuto kukimbia kwa sababu walikaa kwenye ile mifereji kwenye njia.
Ndio.
Lakini ingawa wamekaa kwenye njia, Yanga kati walikuwa salama. Kwa hiyo Yanga wanalazimisha pembeni, wakiona sasa washafika idadi nyingi pembeni, mpira ukipigwa kati unakuta Yanga wapo free. Ndio maana hata goli la kwanza ukija kuangalia ni mistake yao wenyewe.
Ndio.
Ushanielewa? Ule mpira waliupoteza wao wenyewe. Baada ya kupoteza wao wenyewe, Mudathir haya anaupata ule mpira, anafanya utulivu, anasogea ndani, anachezewa faulo ya karibu.
Pale.
Pale Chagamba ukimpata mpigaji mzuri ana mahesabu mengi sana.
Kama Allan Okello.
Cha kwanza Metacha kosa alianza kulifanya yeye. Kapanga ukuta afu mwenyewe kaenda kukaa kwenye ukuta.
Ngoja ngoja. Kwa mimi niliona kama Metacha alionewa kutolewa.
Kwenye kutolewa au Chagamba, hayo ni maamuzi yao wenyewe, wanajua hayo ni mambo ya nje ya uwanja au ni mambo ya benchi la ufundi.
Kumbe Metacha Labda
Mimi sizungumzii swala la kutolewa.
kumbe yeye mwenyewe
Ukiliangalia vizuri ile goli, si ndio? Unaweza usimlaumu Metacha na unaweza ukamlaumu Metacha.
Kwa nini usimlaumu?
Kosa la kwanza la Metacha, alivyopanga ule ukuta, kaenda kukaa kule kule kwenye ukuta.
Kwa akaenda kujificha kwenye ukuta.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Sehemu ambayo hauwezi ukamlaumu Metacha, ule ukuta sehemu ambayo waliowekwa au sehemu walipokaa ule ukuta hawakuruka. Yaani kuonesha kama sisi tupo tayari. Walisimama kama nguzo za umeme.
Yaani wao wenyewe wakujituma kwamba jamani, hapa tulipowekwa ni kuzuia huu usipite.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Unajua unaweza ukaweka mtu chini kama tunavyoonaga kwenye matukio mengi makubwa makubwa.
Analala mtu kwa nyuma hivi.
Alafu nyinyi mnaokaa mbele, yani kuwa tayari kwa ajili ya kuruka. Maanake mpira ukija chini vile vile tuna ulinzi. Lakini hawakufanya kwa kitendo. Sawa, walijiamini kama mpira uwezi ukapita chini, mpira utapita juu.
Hawezi kapita chini, atapita juu.
Sasa hawakutuonesha kama huko huko juu walikuwa tayari. Kwa hiyo kosa la kwanza alifanya Metacha.
Kupanga ukuta hapa akajificha kwenye ukuta.
Alafu akaenda kukaa kule kule. Ushanielewa? Kosa la pili, ule ukuta ukuwa salama, kuonesha kama sisi tulikuwa tayari na sisi ndio walinzi wenyewe.
Wakati huo kumbe Miraji,
Huu mpira utapita juu na sisi lazima twende juu.
kazi ya ukuta ni kukupunguzia goli, usikae upande wote huku na huku.
Usikae ule upande ambao wewe uliweka ukuta.
Umeweka ukuta.
Maana yake unauibia huku kidogo, kwa sababu ule mpira ukipigwa unauona.
Utauona ndio.
Ushanielewa? Kwa sababu Chagamba, umeona zile faulo za karibu.
Ndio.
Ukimpata mpigaji mzuri akipitisha juu ya ukuta ni goli.
Goli. Kwa sababu tayari kashamchanganya golikipa.
Sijui unaelewa? Sasa kwenye kupunguza makali, at least ule mpira unapokuja uone.
Uone.
Maana yake unaweza ukasogea hatua moja ukaruka, unaweza ukaucheza. Lakini Metacha akaweka ukuta akaenda kukaa kule kule. Na ule mpira ulivyokuwa unakuja, yani kitendo cha kufanya hivi, alafu kurudi, alafu kugeuza shingo.
Ushachelewa. Ushachelewa.
Chagamba, mpira huwezi ukakusubiri wewe.
Ukakusubiri wewe. Kwa hiyo Miraji tukubaliane kwamba Metacha alipanga ukuta afa akajificha kwenye ukuta.
Akaenda kujificha kwenye ukuta. Hilo ndio kosa la Metacha. Alafu mpira ukiangalia umepita pale pale kwenye eneo lake. Pale pale kwenye eneo lake.
Sasa Miraji ndio kijana ametoka hapa akafuta kila kitu Insta.
Ndio yalikuwa hayo.
Kafuta kila kitu. Si mchezaji wapi imefutwa. Posti hakuna. Pale pale.
Hatari. Lakini hayo maisha binafsi, hayo ni maisha binafsi, ni ya kawaida.
Hatari. Lakini sio mara ya kwanza pia kwa Metacha.
Ni ya kawaida kwa sababu hauwezi ukastuka. Kitu ambacho cha kustuka, mimi ungeniambia baada ya kutolewa kaondoka moja kwa moja uwanjani. Sijui unanielewa? Maana yake hata kwenye vyumba vya kubadilishia nguo hakuingia.
Ndio.
Yaani kama kuingia akachukua begi lake Kaingia kwenye chuma au kaita bajaji. Sasa hivi kuna mambo ya twende faster tu.
Kavuta zake twende.
Kafuza zake twende, mchuma umekuja kaamsha. Hapo mimi ningekuelewa. Lakini yale ni maisha yake binafsi. Umeona, anaweza akaweka, anaweza asiweke.
Ndio.
Hebu pata picha, ingekuwa na simu ungemzungumziaje?
Lakini kweli kweli. Kwamba asingekuwa na account labda.
Ungemzungumziaje? Sawa, simu ninayo, mimi sio mtu wa mitandao.
Sawa sawa.
Kwani haruhusiwi?
Anaruhusiwa pia.
Sasa kwa hiyo yale maisha yake binafsi, kwa hiyo hatutakiwi kuyazungumzia sana.
Lakini baada ya kujificha kwenye ukuta akafungwa ndo akamuita nje. Kwa nini umejificha kwenye ukuta?
Mwibukano akaona hii hapana, hii mbona kama mipango vile, hebu njoo.
Akaona njoo nje kwanza.
Akaingia Obasogie. Baba Obasogie bora angemwacha Metacha tu. Bora angemwacha Metacha.
Lakini mbona kama kapunguza nyingi Miraji?
Chagamba sawa kapunguza nyingi. Angalia goli ambalo Yanga wamelipata la pili. Kosa la kwanza anaenda kufanya Obasogie. Ushaelewa ule mpira kipindi ambacho unakuja kwa Prince Dube, si ndio? Chagamba ukija kuangalia ule mpira kipindi ambacho unazagazagaa, Abdul Malik alikuwa bado yupo kwenye ubora mkubwa kwenda kuzuia ule mpira. Sasa angalia Obasogie sehemu aliyotoka, alafu hakuwa na mawasiliano na Abdul Malik.
Ndio. Hawakuwasiliana.
Wakati kipa ndio mchezaji ambaye anaona hatari kuliko ile beki wake wakati. Si ndio? Kwa hiyo manake hata kama angetoka alitakiwa atoke kwa usalama. Maana yake kumpa maelekezo Abdul Malik kama mimi nakuja. Ushanielewa?
Ndio.
Na mimi nakwambia Chagamba angeongea wala asingegongana.
Wasingegongana ile.
Wasingegongana kwa sababu Abdul Malik akija kuangalia mimi mbona nipo kwenye umiliki na ninao uwezo wa kucheza.
Ndio.
Umeona? Lakini ukiangalia kipa wake Obasogie alivyokuja, ai, akaja kumzoa kibuyu chini.
Ndio. Akaja kumzoa.
Mudathiri anakuta dodo ili hapa.
Huku unalinda nini sasa kama nyewe mshabebana?
Sasa baba ushalikuta dodo ili hapa, kuna nini tena?
Tafuta pilau watu wale.
Watu wanapasia, watu wanaenda kunywa maji.
2-0.
Alikamwe anauliza vipi na huyo amumfanyie sababu kwa sababu kachoma.
Na huyo amfanyii sababu. Kashachoma na huyo sababu. Nyie kila anayechoma mnamtoa.
Na huyo vipi afanyie hesabu kachoma, toeni.
Toeni basi. Toeni.
Watu wakasema ile bahati mbaya tofauti ya Metacha.
Ametaja kujificha. Yaani shida ametaja kujificha.
Ya Obasogie kidogo bahati mbaya tofauti na ya Metacha.
Ile si wamezoana kidogo.
Haya sawa, ya Obasogie bahati mbaya. Twende kipindi cha pili.
Sawa.
Kipindi cha pili Yanga wamerudi, unaona kabisa Singida ndo wamezidisha matatizo tofauti na kipindi cha kwanza. Yaani kipindi cha pili Singida alikuwa anawaambia Yanga njoeni mtufunge, kwa sababu Yanga kila akija kwenye pande zote mbili Yanga ana hatari, akiongeza pande ya tatu Yanga ana hatari.
Mpira unaishia kwenye box kabisa.
Mpira unaisha kwenye boksi.
Aidha mtu amekosa amebabatiza.
Yaani Max Nzengeli umeona leo hakuwa na ule ukatili wa kutaka kufunga mwenyewe.
Au Pacome au Mudathiri.
Pacome alitoka mapema. Ushanelewa? Yaani Allan Okello leo ndio mechi ambayo haitakiwa na goli 4 mpaka 5.
Alikuwa anaondoka.
Leo Allan Okello alikuwa anapiga goli 4 mpaka 5. Yaani anachukua mpira na filimbi ya refa.
Hivi kumbe na filimbi yake inatolewa.
Ukipiga goli 4 unapewa mpira na filimbi.
Kwa
Unajitia mwenyewe kati pipi. Na mpira wako unaupeleka pale kati.
weka pale. Kaanzisheni. Kwa hiyo anabeba vyote.
Ushanielewa? Alikuwa anabeba vyote, ila kuna baadhi ya matukio alikuwa ana utulivu. Max Nzengeli kuna matukio mengi sana. Unaona kabisa Chagamba Singida wanafanya matukio, wanaambia Yanga njooni mtufunge. Walikuwa na utulivu kwenye eneo la kati. Umeona Pipino ukimwangalia kazidiwa kila maeneo.
Kama Pipino mwenyewe si ndo kati yetu.
Kila maeneo Pipino ukimwona kazidiwa. Ukiangalia kwenye kupiga pasi ana utulivu, kwenye kuzuia ana utulivu, na hasa hata kunusa hatari. Kwa hiyo kashindwa kuwatuliza mabeki wake wawili. 4 na 5 kashindwa kuwatuliza kwa sababu yeye ndo namba 6, yeye ndo anatakiwa aanze kuijua hatari kabla hawa nyuma yake.
Kabla ya hawa waloko nyuma ikimshinda ndo wale.
Kwa hiyo Pipino alizidiwa zaidi ya kusonya tu, hakuna msaada. Alikuwa hana msaada zaidi ya hivyo.
Kwa Miraji tukubaliane ya kwamba ukiachana na goli mbili ambazo Allan Okello kafunga, goli moja ya Mudathiri haya, Yanga hawakuwa wakatili leo.
Yanga hawakuwa wakatili, tunakubali wamefunga goli nyingi, kwa sababu hata ukija kuangalia goli la tatu la Allan Okello, angalia matatizo waliokuwa wanafanya Singida. Sijui leo ndio maana Singida magoli yote wamefungiwa ndani ya boksi. Na ukija kuangalia ndani ya boksi wao ndio wana idadi nyingi kuliko Yanga.
Ndio. Yaani wao wako wengi.
Sijui unaelewa? Na ukija nje ya boksi katika eneo la namba 6 namba 8 wao ndio wana idadi nyingi kuliko Yanga. Sasa jiulize kwa nini Singida walikuwa wanalazimisha Yanga mona wawafunge. Singida mara nyingi matukio mengi walikuwa wanakabia macho na matukio mengi walikuwa hafiki kwenye wakati sahihi. Ndio maana hata ile tukio la Allan Okello kipindi ambacho Molo anafika tayari Allan Okello kashapiga.
Kashapiga tayari. Maana yake wewe kushindwa kwenda na timing
Umeona mpira unamgonga, Obasogie alikuwa yupo tayari akuja kushangaa mpira huu hapa.
na ile kuifuata mtihani ile.
Kamba ya tatu. Na ukiangalia goli la tatu Chagamba, Yanga alitakiwa apate magoli mengi. Allan Okello kuna takriban ngoma kama 3 au 4. Angepiga on target katika zile 3 au 4, Allan Okello alikuwa anapata tena goli 2.
Alikuwa anapata
Kwa hiyo leo Singida walikuwa wapo chini chini chini, na hata ukija kuangalia Yanga jinsi walivyokuwa wanacheza, hawakucheza kwenye ile spidi yao ambayo sisi tunaitambua Yanga mchezo akiutaka. Umeona, kwa sababu ni sawa Singida alikuwa anamlazimisha Yanga asikimbie, lakini hata Yanga mwenyewe alikuwa amlazimishi Singida, mimi lazima nikimbie. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta kwa njia nyingine, na ile njia ambayo Yanga alikuwa anamtafuta anakuta Singida yeye mwenyewe ndo anafanya makosa ambayo yani ya kujilazimishia, yani makosa ambayo ya kujitakia.
Ndio. Yaani rahisi kukurahisishia kupite
Sijui unanielewa.
na kupata.
Kwa hiyo leo Singida alikuwa yupo chini zaidi ya chini. Kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili.
Ilikuwa ni maajabu kwa kumuona Singida anakufa chuma tatu leo.
Mimi sikushangaa nilivyokiona kikosi, umeona nilivyoona uchezaji wao kipindi cha kwanza na hata walivyorudi kipindi cha pili. Wala mimi sikushangaa Singida kuona kufungwa goli tatu.
Ila umeshangaa kwa nini Yanga akapata tatu.
Kitu ambacho nilichokishangaa, Yanga akatengeneza nafasi nyingi zaidi ya goli tatu.
Ndio.
Alafu kafunga goli nyingi tatu. Kwa hiyo nilitarajia zitafungwa goli nyingi zaidi ya tatu.
Yaani kwa kifupi Yanga amekuwa kama Simba ya msimu uliopita. Nafasi kibao.
Kama Simba msimu uliopita nafasi kibao dakika 90 nyau nyau.
Nyau nyau mbaya hiyo.
Bila bila.
Hiyo si balaa.
Alafu tunasonya nafasi 9.
Sasa mwisho wa siku mwenye nafasi yake karudi pale anaongoza ligi.
Chagamba, umeona ligi ya msimu huu? Umeona ligi ya msimu huu?
Ndio.
Chagamba, Simba, Yanga. Ushasoma? Yaani sisi Simba tunamvizia Yanga, Yanga anatuvizia sisi. Kiukweli nafasi ya kwanza na nafasi ya pili kila mchezo wataokutana nao mbele ni mgumu.
Kama fainali yani.
Kama fainali. Hivyo michezo ambayo utaona timu ipo chini, si ndio? Utaona kabisa kwa nini Simba labda anafunga goli ndogo, kwa nini Yanga anafunga goli ndogo. Kwenye hii michezo sita, ipo michezo ambayo itakuwa chini, lakini ipo michezo ambayo itakuwa juu. Ushanielewa?
Ndio.
Na mimi naamini msimu huu bingwa atapatikana kabla ya michezo miwili ya mwisho.
Kabla ya michezo miwili ya mwisho. Yaani kauli yako ni ile ile.
Sio mmoja. Kabla ya michezo miwili.
Kwamba kuna mmoja atadondoka hapa hapa.
Na hakuna suluhu, kuna kipigo.
Kuna kipigo cha mtu hapa.
Kuna kipigo hapa kati hapa. Katika mchezo wa 4 hivi.
Kuna mtu anakufa.
Katika mchezo wa 4 hivi au wa 5. Au wa 3. Katika hii michezo miwili, yani wa 4, wa 4 wa 3, kuna mtu anakufa hapo.
Kuna wakati nimeona
Alafu mapema chomoa chomoa na wewe, chomoa chomoa na wewe, chomoa chomoa na wewe.
chomoa chomoa na wewe zimeisha
Mara penalti imekula nguzo imerudi.
90.
90 imeisha.
Kuna kipindi kama Yanga alikuwa anaitafuta acrobatic ile. Uliona ile? Prince Dube akanyanyua ile.
Unajua Chagamba ile magoli yanakuja.
Prince Dube akanyanyua.
Chagamba, yani sio Max alikuwa anaitafuta au Prince Dube alikuwa anaitafuta.
Max akageuka.
Yale magoli yanakuja.
Yaani ile ilikuwa ni yenyewe vile vile.
Ile ilikuwa yenyewe wala hajaitafuta.
Vile vile kama kopi yenu.
Ilikuwa yenyewe ila Max alizidi.
Alizidi.
Ukiacha Obasaji ngoma alivyoifuata alivyoicheza, lakini Max mwenyewe alizidi.
Alizidi.
Alikuwa offside. Ndio maana hata kona haijapigwa. Imewekwa pale tondoke. Ilikuwa offside.
Lakini lingekuwa goli.
Lakini yale magoli Chagamba yanakuja tu.
Lingekuwa goli.
Lingekuwa goli zuri lakini lisingelifikia la Chama. Lisinge la Chama mzee wangu lile goli.
Fikia la Chama.
Alafu Chagamba ukitaka kuwa bora lazima upate upinzani. Hata wewe kwenye maiki yako hapa. Ukitaka kuwa bora lazima upate upinzani. Huyu kidogo anakuchallenge, huyu anakuchallenge, anakuchallenge. Sasa zile challenge umeona ukizifanyia kazi, si ndio? Ndio unapata majibu sahihi, unazidi kuwa bora. Kwa hiyo goli la Chama umeona linavyopata ushindani kama goli la Paul Peter Kasunda, si unanielewa, bwa mdogo wa Fountain Gate, si unanielewa?
Ndio. Henry.
Henry. Sasa ukiangalia hayo magoli kama alofunga Henry, umeona Paul, umeona? Sasa ndio yanaleta chachu, yanaleta upinzani. Lakini kama goli la Chama linasimama tu hivi, hapana. Mimi nahitaji goli lingine lifungwe kali, yani tupate ubishi. Kila ukiangalia unaona mbona kama la Chama limezidiwa?
Mbona kama hili au tupite na hili?
Mbona kama la Chama limezidi? Huo ndio upinzani sahihi sasa.
Miraji, tumzungumzie Allan Okello ambaye ndani ya mechi 4 tu amefunga goli 6.
Chagamba, kwa staili wanaocheza Allan Okello na kwa staili wanaocheza Yanga, ukiwa mtulivu utafunga sana. Umeona Allan Okello anacheza winga moja lakini anafinya sana ndani na anajua kujiposition kwenye riski. Yaani Allan Okello kama unavyomuona Mudathiri haya. Mudathiri haya anajua kukaa kwenye neema.
Unusa.
Anajua kukaa kwenye neema. Ndio maana Abu Malik alipopigana kinini kibuyu tuna kipa wake.
Hapa Neema anakuja. Kibuyu tu huyu hapa.
Mwamba akakaa kwenye neema, anapasia.
Huyu hapa. Ndio.
Hao watu wawili wanajua kukaa kwenye neema. Allan Okello anajua kukaa kwenye neema, alafu ni mchezaji mzuri sana Chagamba kupiga ile mipira ya kokevu.
Ndio.
Mzuri sana. Alafu jinsi anavyopiga Chagamba utegemei.
Ndio. Mizungusho.
Ndio maana mimi napenda mchezaji apige on target. Kwa sababu hata ule mpira aliopiga mwanzo asingepiga on target, tusingeliona goli la tatu.
Sawa sawa.
Shanaelewa? Mchezaji anaopiga on target, mpira uwe na spidi, mpira usiwe na spidi.
Kuna mawili.
Kuna mawili.
Asifie golikipa au watu waite kati. Lazima kati ya hivyo viwili.
Ndio kitu ambacho kinachombeba Allan Okello.
Yeye ni on target tu pale nda.
Yeah, anapiga Allan Okello. Kwa hiyo kwa style wanaocheza Yanga wakiwa free, Allan Okello atafunga sana.
Alafu mtaamua wenyewe. Atafunga sana.
Na inawezekana msimu huu Mfungaji bora tukampata tena kiungo. Na inawezekana na dalili zipo wazi, msimu huu mfungaji bora tukampata tena kiungo.
Ikawa sio striker.
Msimu uliofuata tulimpata Jean Charles Ahoua.
Kuna dalili hizo.
Msimu wa nyuma tulimpata Stephane Aziz Ki, si ndio? Sasa hivi kuna dalili nyingi sana.
Ni wazi kabisa Miraji kwamba
Maanake tutakuwa na misimu mitatu mfululizo tunatoa viungo wafungaji bora,
tunatoa viungo kama wafungaji bora. Miraji, hapa ni maana yake ni kwamba eneo la kiungo limekuwa ni bora zaidi kwenye ligi yetu, ama hatuna striker?
hatuna mastrika wakatili.
Hatuna.
Sasa wewe unavyofikiri Chagamba, nafasi tunazotengeneza sisi Simba, Soa asingeleta miayusho sasa hivi angekuwa na goli ngapi?
Nyingi mno, nyingi mno.
Angekuwa na goli ngapi Soa? Nyingi.
Nyingi, nyingi.
Na anaenda kwa Azam. Kitambala bora leo anakupa, kesho akupa.
Gift Kitambala bora.
Sasa haya, nenda kwa Yanga, Prince Dube. Unakuta mechi ya kushinda goli 4 kukaa juu zaidi, hakupi hata goli moja.
Yaani ambayo ina magoli mengi.
Umeona? Sasa Allan Okello mechi ya kukupa goli 4 anaweza akakupa moja, akakupa mbili.
Akupa mbili na assist juu.
Akakupa assist. Mechi ya kukupa goli 5 anaweza akakupa goli 2. Yaani anapata nafasi lakini sio mpaka dakika 90 ziishe asifunge. Anaweza akakupa hata goli moja. Kwa hiyo zile namba zake zinazidi kuongezeka.
Kuongezeka wakati mastrika hawaongezi.
Na ukimwangalia hata Faisali, angalia Azam. Bila shaka ndo mchezaji mwenye magoli mengi. Sina uhakika kwa Azam, lakini atakuwa Faisali tu.
Maana ni kwamba Miraji, yani viungo wamekuwa ni watu ambao ni wakatili kuliko wenye maeneo yao.
Kuliko wenye maeneo yao. Mwangalie sasa Selemani Mwalimu. Nafasi mbili jana za wazi, unafikiri jana angefunga angekuwa na goli ngapi? Wastani angekuwa na goli 9.
Angeongeza.
Sasa goli 9 maana yake yapo matumaini kuona Selemani Mwalimu kwa mechi zilizobaki anaweza akakofa goli 5, akaa kwenye goli 14, inawezekana kama mfungaji bora.
Ndio. Ndio.
Lakini hana mwendelezo, nafasi anapata. Sasa wapo wachezaji ambao wakatili, nafasi kama zile unaokota. Ndio tunazungumzia kina Soa.
Sawa sawa.
Tunazungumzia kina Soa wenye kazi yao pale wa kuacha Chagamba.
Wenye kazi yao tu.
Kwa hiyo ukiangalia Simba, Yanga, Azam, hatujapata wale maseka wakatili kama wale walioondoka.
Ndio.
Wewe unavyofikiri Yanga hii jinsi inavyocheza, huyu Depo asingekuwa na majeraha.
Kwa alivyokuja.
Unajua Chagamba, wachezaji wanapokutana na majeraha, kuna wengine wanakuja moja kwa moja kwenye ubora wao, kuna wengine wanachelewa.
Ndio, ndio. Wanajitafuta upya.
Sasa Depo asingekuwa na majeraha kwa ule moto ambao aloanza nao, sasa hivi angekuwa na goli ngapi?
Alianza nao wakati anaingia. Huenda ndo angekuwa anaongoza sasa hivi kwa sababu
Sasa maana yake Depo hata goli 14 angekuwa nazo. Goli 14 Depo angekuwa nazo. Mshanaelewa? Na Prince Dube angekuwa na nafasi chache sana ya kucheza.
Sawa sawa.
Lakini ukija kumwangalia unamwona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji aaminiwe na anahitaji kila mchezo acheze ili arudi kwenye ubora wake.
Ili kiwango kirudi.
Ya Chagamba.
Sasa unajisikiaje baada ya Yanga kurudi pale kwenye nafasi yake?
Yanga, unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nahitaji sasa hivi aongoze Yanga. Nahitaji sasa hivi aongoze Yanga.
Kwa nini?
Kwa sababu najiona kabisa sipo mbali na mafanikio.
Wewe hauko mbali na mafanikio.
Sipo mbali na mafanikio kwa sababu nagusa natoka. Ipo siku nitagusa moja kwa moja afu sitotoka.
Kwa hiyo kitendo cha
Kwa hiyo nimekwenda kwanza juu, nimeona kumbe juu papo hivi. Kumbe ndo kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, sawa, haina shida. Haya, mwenye sehemu yake kaja kalala. Ipo siku mimi nitakuja kulala pale, kila mkija kuniamsha Mwenyezi Mungu kashachukua nafsi yake tena, kashachukua roho yake tena. Ndio stoki tena hiyo. Kwa hiyo najiona kabisa sipo mbali na mafanikio.
na mafanikio.
Ushanielewa?
Ndio.
Na ni sasa hivi nikikaa pale juu pressure itaongezeka.
Okay, wewe hutaki ile pressure kukaa pale juu.
Sitaki sasa hivi, sitaki sasa hivi.
Itafika muda wake.
Mimi nahitaji ligi bado michezo mitatu, bado miwili, mimi ndo nakaa pale juu.
Bwana Miraji anasema ya kwamba yeye anahitaji ligi bado michezo mitatu bado miwili ndo akae pale juu. Kwa sasa hivi bro aendelee kukaa tu pale. Shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Che Guevara Umoja wa Mataifa. Ukipenda mwite.
Kapteni Abubakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa boli leo nimeingia, nimepigwa makofi na nimeokota sana leo. Kapteni, nimekula usinga wangu hapa.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.
Watoto wadogo wamepiga makofi wenyewe. Wamekula matapishi.
Haya bwana. Shukrani sana kwa kutufuatilia.